Sasa mtazamaji, tugeukie taarifa ya tanzia ambapo familia Florence Mueni Mwalimu inalilia haki baada ya mwanamke huyo wa miaka 34 kupatikana amefariki katika shamba la mahindi karibu na nyumbani kwake. Mueni alikuwa akifanya kazi katika benki ya Co-operative huko Nakuru alipopotea, na mwili wake ulipatikana na majeraha mabaya ya kisu kichwani na usoni, huku masikio na kidole gumba cha kulia havikuwepo. Mwanahabari wetu Rose Wangoi anaarifu kwa kina.
Hofu na uoga zimetanda katika baadhi ya vijiji vya Rongai, kaunti ya Nakuru, kufuatia msururu wa mauaji yanayotekelezwa dhidi ya wanawake na watoto. Mhudumu wa benki Florence Mueni mwenye umri wa miaka 34 ndiye mwathiriwa wa hivi karibuni baada ya kutoweka Jumanne na kupatikana ameuawa. Asubuhi ya Agosti tarehe 6, Mueni aliingia kazini katika benki ya ushirika tawi la Nakuru. Saa 2 baadaye alimwarifu bosi wake kwamba alihitaji kumkimbiza mtoto wake hospitali. Baada ya kupata ruhusa ya kwenda nyumbani, alipakia vitu vyake na kuondoka. Hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho mwanamke huyo kuonekana akiwa hai.
Pigiwa simu na branch manager wa Cooperative Bank ananiambia Florence hajafika kazi. Could I be aware? Nikamwambia nilipigiwa simu jioni nikaambiwa hajafika nyumbani. Kwa hivyo sasa kama hajafika kazi, now this is a serious case.
Mwili wa Mueni ulipatikana katika shamba la mahindi ambapo sio mbali sana na nyumbani kwake siku moja baadaye.
I received the call from the chief. I came to learn later alikuwa amepewa ripoti. Kuna mtu ambaye amepatikana ameuliwa, a lady around the place, mahali hapa ambapo tunakaa, a few meters, like less than a kilometer from our resident here. So we went there and it was very sad kwa sababu wakati tulifika hapo ndio tulipata kweli ni mke wangu alikuwa ameuliwa na njia ya kiunyama sana.
Mwili ulikuwa na majeraha mabaya kichwani na usoni.
Walimtesa, alisema kama masikio yake walikuwa wamemkata masikio yote mawili, na wanasema masikio alikuwa amemkata akiwa hai kwa sababu there were some signs of bleeding, na kidole chake, the right thumb finger, walikuwa wamemkata.
There was a stab on the stomach. There was a clear or a suggested evidence that there was some element of defilement.
Familia na marafiki walioshtuka wanataka majibu, huku wapelelezi wakianza kukusanya ushahidi ili kujua nia ya mauaji hayo na ni kwa nini wauaji walitaka sehemu zake za mwili.
The person who did this heinous act was somebody who had a lot of time. If I could quote the pathologist, is this is somebody who had just a gruesome revenge or dispute with this person.
Sio Mueni peke yake. Siku ya Alhamisi jioni, mwili mwingine kwa jina Vera Mugambi mwenye umri wa miaka 30 ulipatikana umetupwa eneo la Baraka. Marehemu alikumbana na kifo chake Jumatano usiku alipokuwa anarejea nyumbani kutoka kazini.
The similarity to the two incidences, I'm not ruling out anything.
The talk here is that people are scared. Naomba serikali wale ambao wako hapa waweze kuchukulia jambo kwa uzito sana, walishughulikie ndio jamii zetu ziweze kupata, jamii kama yangu iweze kupata justice na kijiji kiweze kupata pia kiweze kupata utulivu.
Maafisa wa polisi wameanza uchunguzi kuhusu mauaji hayo ya kutisha jijini Nakuru. Rose Wangoi, NTV.